Kotoro lake amekaa hapo. Yesu anamwambia utakaje, anaanza kueleza mambo mengi. Yesu hataki hayo mambo mengi. Ah, simama, haleluya. Jitwike kotoro nenda. Haleluya. Usitake mtu kupa mambo mengi. Haleluya. Nikija ukienda kwenye mgonjwa ambaye yuko katika hali ya kufa, ukafika hapo akaanza kueleza mambo mengi, na Bwana umeshaona kabla kwamba anapona, usiruhusu yale mambo anaeleza. Haleluya. Mwambie nyamasia pale, nyamasia pale, unapona. Haleluya. Kuna unapona, hautakufa, utaishi, utaishi. Haleluya, utaishi, utaishi. Hata leo, hebu niwaulize, leo hii hata ukipepa mtu badala concentrate, nimekupepa, alafu anaanza kusema huyu rais, huyu rais mzuri. Wanauliza amefanya nini? Usipoweka bidii kwa maisha yako, usipokuwa na focus, utabaki ukilia mtu. Ukifa njaa, mtu amekuwa yuko pale, wewe unataka kusaidieje? Jitoe, enda fanya kazi. Haleluya. Na kama nimekupepa, just concentrate kwenye safari tuliomo ndani, wacha kuniletea mafadhaiko humu nyuma. Rais ametokea wapi kwenye safari yetu? We niambie tufike salama, niambie nikushukisha mahali fulani, wacha kuniambia mambo ya sisi kupepana na wewe, rais katokea wapi? Yaani wewe umeingia tu kwenye kari langu alafu umeshaanza. Yaani nakwambia huyu rais bwana ni mbaya sana. Hata mimi sikumpigia kura. Na mimi nakwambia mimi nilimpigia kura. Sasa unatakaje? Mimi nilimpigia kura, sasa kama unamchukia maana umepepa, adui ndiye amekupepa.
Nakwambia ulinipigia, sikumpigia, wote tutateseka.
So utafanya, utashuka? Eh?
Nakwambia ulimpigia, mimi sikumpigia, wote tutateseka.
Hebu nikuulize watu, wakati watu wanalia rais. Wakati watu wanalia rais. Yaani si uchumi vile huko watu wanamlia nani? So hao watu wanaonyesha nini? Imani.
Hapana.
Mafadhaiko, kushindwa, kuangamia. Haleluya.
Niliona nani Ng'ang'a akisema uliza ati mnalia ati serikali imekaa mwaka mmoja hakuna kitu imefanya. Na wewe umehustle hii miaka yote hakuna.
Umefanya nini? Yes. True.
Kule.
Very good. Wewe huu ni mwaka mmoja na wewe umekaa miaka mingapi Nairobi? Nini ulifanya?
Hati hakuna.
So unajua kabisa ukweli ni kwamba anayestahili kulaumiwa ni wewe, kwa sababu umefail serikali yako, si ndio? Umefail serikali yako bwana. Unafaa uwe umetengeneza kitu ambacho kimeajiri watu ili ulete faida kwa serikali, si ndio? Lakini we mwenyewe huna hata mfanyakazi mmoja, huna kitu ambacho kinasalisha ushuru kwa serikali, alafu unasema hakuna kitu imefanya. Wewe una promote nini hiyo serikali?
Hata kusomesha tu peke yake ni tumbo tu.
Yaani kula, hata kusomesha ulete faida serikali ipate watu ambao ni wasomi.
Hakuna.
Nothing. Lakini hiyo imenifurahisha sana. Ni kulia tu. Mtu anasema before utoe kipanzi kwenye macho ya mwingine, unaanza na cha kwako mwenyewe kutoa, si ndio? Kitazame kipanzi kilicho kwenye macho yako alafu kimya. Nyamaza kimya. Shut your mouth.
Watu wanalia, mi silii.
Eh?
Wanasema mwenye alipiga na mwenye hakupiga wote mnalia. Unamwambia mi silii, mi niko tu sawa sawa.
Yes.
Mi silii na nyinyi.
Ona, kuna dada alizungumza hapa.
Ai.
Anasema alisema kitu.
Eh.
Kuna kitu sitanukuu vizuri vile alisema, lakini kuna kitu alizungumza kuhusu serikali hii. Na akasema yeye kila anajua kwenye hii serikali atafanya kazi pamoja na wao. Wewe ulisema. Haya ni maneno ya nini? Ya mafadhaiko kama imani. So katikati ya watu ambao wanasema hatutaki hii, hatutaki ipite, sio, mimi najua hata ikipita, mimi bora tu langu ni kufanya kazi pamoja humo ndani.
Imani.
Naingia humo ndani. Ndio sababu wakati serikali imepita, wewe unaendelea kukaa na chuki zako, Badala kuondoka kama ulikuwa independent, badala kutoka huko uingie ndani ya serikali mkule keki pamoja, wewe unabaki uko na machukizo yako na kuwatukana na kuwachukia, nao wanaendelea kukula vizuri wakinona, wewe unaendelea kushindwa, kuhangaika, kuparara.
Bado unakaa huko.
Haleluya! Ndio sababu mimi wana congratulate Musalia Mudavadi na anaitwa nani mwingine? Wetangula. Hawa jamani wa jamaa wana akili timamu. Uamuzi wao umewabadilishia jina, si ndio? Umewabadilisha. Wewe unaona Wetangula ni spika kuwa bunge la Kenya, ni mchezo wewe. Mtu aliyekuwa ameparara asikiki, yaani alikuwa ameisha kuisha, lakini sasa jina, haleluya, jina lake limesikika, amesimama tena, haleluya. Wacha kuendelea kukaa pande watu wanaoshindwa. Ona mali kuna uwezekano, tembea na wao, haleluya.
Jomoka bwana.
Lakini akajua huku kuna kitu, si yes.
Kwenye kuna kitu lazima uende huko wewe.
Mimi nasema leo, nasema nini leo? Nasema leo, nasema leo, kama Bwana ishivyo, walioona kwamba hii huduma haitaenda, kuna siku moja watashiriki matunda ya huduma huu. Haleluya. Kuna siku moja watasema, kai, nilidharau nikasema hawataenda mahali, hawatafika mahali, lakini nimeshangaa. Ndio hao leo kwenye runinga, ndio hao kila saa. Yaani kila mahali ukipita ni runinga inawahusu. Unasikia neema iokoa watu wote. Haleluya. Yaani ukijaribu kusipa macho unasikia kwa masikio. Ukijaribu kusipa masikio unachoka, inabidi ufungulia masikio yako mfereji uingie ndani ya maji safi. Haleluya.
Ukipita kwa TV
Yaani ulikuwa unajaribu kutoa,
unazima kwa jirani, unasikia sauti.
ukisima kwako kwa jirani imewekelewa. Wakati umetoka unakuta watoto wamerudisha station. Unawaambia hii station msiweke, wanakuuliza maswali, imefanya nini? Shida iko wapi? Maana wanachokisema hiyo ndio kweli inayotuweka huru. Utakimbilia wapi? Wapi? Kuna mtu ameshainiambia, mtu kitambo, miaka ya kitambo, mtu ameshainiambia kawa anatembea. Ni dada tulikuwa tunafanya naye kazi Lavington. Akawa anatembea, akawa anapita kwenye market. So alikuwa anasikia mtu anahubiri kwa sauti kubwa. So alipokuwa akiendelea kusonga, akaona runinga kubwa sana kwa market. Ni kama unatembea town unasikia mtu anahubiri kwa sauti umuoni, alafu unaona unafika maana kiruninga kikubwa. Na akaniona pale nikihubiri Injili. Haleluya. Aliniambia nimeshangaa sana. Haleluya. Tutapenya kwa jina la Yesu. Usisikilize mambo ya mafadhaiko. Usisikilize wanadamu vile wanavyosema kukuhusu. Sikiliza Bwana anasema nini kukuhusu. Haleluya. Enda na kile Bwana anasema. Bwana anasema songa mbele. Haleluya. Songa mbele. Songa wapi? Mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutapenya. Ni wakati tu wa muda, si ndio? Ni wakati tu wa muda. Nipe hii simu nitumie saa. Ni wakati tu wa muda. Mtu anasema muda utasema, si ndio? Muda utasema. Time will tell. Time will tell. By the way, watu ambao hatusikilizi leo, kuna siku zijazo mbele ndio watakuwa kipaumbele ya kutusikiliza na kueneza habari ambazo tunazihubiri. Mark my words. Ni wakati tu wa muda. Haleluya. Hao ndio watakuwa wanazihubiri hizi habari. Hao ndio watakuwa wamekuinua juu. Wanasema kama kuna mhubiri wa kusikiliza, sikiliza huyo mhubiri, ana maneno ya uzima ndani yake. Haleluya. Maneno tunayozungumza yataponya watu wengi, yatauisha mioyo ya watu wengi. Mama alikuwa kwa nyumba ana mafadhaiko, alafu kidogo mtoto anatafuta station, anaweka station, alafu Saa ile tu anaweka station, mama alikuwa jikoni anajaribu kupangaisha vile watakula, alafu anasikia, wewe unayenisikia, wacha mafadhaiko, wacha mambo ya shaka, inawezekana kwa Bwana. Haleluya. Mama ana pay attention. Nini hiyo umeweka? Haya ni maneno gani ambayo nimesikia ameniingia yakauisha moyo wangu? Haleluya. Hao watu wako wapi? Watatoka watu mbali. Haleluya. Kuna mtu ameshawahi sema maneno haya before tuingie? Hatukuwa tumeingia katika huduma bado, tulikuwa tumeanza huduma. Dada mmoja ambaye tulikuwa tunashiriki naye Kangemi, hiyo na kuanga si kama ilipotea kwa simu, lakini nafikiri iko kwa simu hiyo tapi. Akaniambia hivi, nilikuja, aliyosema tulikuwa tumehama, elewa tulikuwa tuko Kangemi tunashiriki kule. Mshirika mmoja akasema aliona tumehama tukaenda kwa ploti kurendisha mahali kwingine, na kwenye tulikuwa tumerendisha palikuwa mahali pazuri sana, na akasema kwamba tulikuwa na nyumba nzuri, bafu zilikuwa nzuri, vyakula vilikuwa vingi. So akasema hata yeye ni mmoja akaingia kwenye bafu kuogelea humo ndani, anasikia raha. Na akasema watu walikuwa wanatoka mbali mbali, wanatoka mbali, wanakuja kuchota, yani wapepe mahindi. Tulikuwa tuna mahindi nyingi, wanakuja yani wanapokea msaada wa mahindi. Watu wanakuja na malori wakipepa mahindi. Alafu wanasema wengine walikuwa wakija hawaendi, wanakaa pale wanasema mimi nataka kwenda kukula kula hiki chakula cha hapa ni kizuri sana. Haleluya. Na unajua alizungumza before tulikuwa tumeingia kwenye huduma, tulikuwa tuchaingia kwenye huduma. Haleluya. Lakini mambo haya bado yako, yatatimia kwa jina la Yesu. Haleluya. Habari za kiroho, habari za huduma. Malori yatakuja kwa wingi. Haleluya. Malori yatakuja. Huduma nyingi zitakuja. Makanisa yatakuja. Kila ambacho tulikuwa tunafundisha, vile nimekusikiliza siku ya kwanza na ya pili, nimejisikia kama niko empty. Nikaona kwamba hao watu ambao Bwana amenipa, kuna mahali nimewaingisha kwenye kichaka na wamekwama. Niliposikia maneno haya, maneno yamenifanya kuona kwamba kuna uwezekano ni watoe mahali walipo tena. Haleluya. Nimekuja kukula, nataka kuyasikiliza haya mambo. Haleluya. Msiwakatae wala msiwafukuze. Haleluya. Wapokeeni na muwatie moyo, mwaweke katika kweli. Ndio sababu nikaja nikamwambia kuna huduma za Paulo zitasaliwa katikati yetu. Haleluya. Yes. Yes. Kazi itakuwa ni nyingi. Unamwambia Matthew, enda kwenye kanisa kule Mombasa, kuna kanisa wanahitaji msaada na tunakutuma kwa mission ya miezi 3. Na hilo kanisa litokani na sisi, lakini linahitaji kujifunza. Tunakuambia nenda, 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 kaa na wao miezi 3, wapitishie kwenye shule, fanya masemina, mfanye maombi na wao. Ukitoka huko miezi 3, wanasema tumenyooka. Wamekuwa kama watu wa Beroya. Haleluya. Wanasema tumeyachunguza haya mambo, tukayaamini, tukayakubali. Mabishopu watakiri na vinywa vyao kwamba kumbe miaka mingi nimekaa kwenye ubishopu, nimekaa kwenye huduma, kumbe siku hata nimeokoka, sikuwa na uzima ndani yangu. Sasa kuanzia leo ninao uzima wa Bwana, nimekaliwa na Roho milele. Haleluya. Watazungumza lugha tofauti. Mabishopu na makodi zao watasitupa huko, wataanguka miguuni mwenu. Haleluya. Kusikiliza habari njema, kusikiliza habari za wokovu. Haleluya. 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 Siku hizi ni siku zetu. Hizi ni siku zetu. Hizi ni siku zetu. Sema ni siku zetu. Sema ni siku zetu. Usione wewe ni mdogo. Haleluya. Usione wewe ni mdogo. Hizi siku zinakuja. Hizi siku zinakuja. Hizi siku zinakuja nawaambieni. Haleluya.
Na si mbali.
Na si mbali. Zinakuja. Zina nini?
Zinakuja.
Yes. By the way, hii huduma, licha kuwa tunafundisha Hii huduma tutakuwa tuta operate yani tutakuwa tuna operate, yani sijui ni vile nitaielezea. Unaelewa prophetic ministry? Very good. Tuta operate kiwango kikubwa sana katika prophetic ministry. Hallelujah. Yes. Sasa ukiona unaona kama hakuna, unaona kama hii kitu hatukioni vizuri, lakini siku zijazo mbele utashangaa sana. Utashangaa sana. Hallelujah. Tuta operate sana katika prophetic ministry zaidi. Hallelujah. So ni ombi langu kwamba usibaki nyuma. Hallelujah. Ambatana pamoja nasi.
Hakuna kukwama kwa ile ndoto ilikuwanga ya matope.
Hakuna mwenye atabaki kwenye ndoto ya matope. Yes. Hakuna, usikubali. Ndio sababu ninasema tukishiriki mambo ya roho, usibaki kuwa spectator kutazama, shiriki na wengine. Hata kama ufanye vizuri, usijali, wao usiangalie kwa kila ufanye vizuri. Angalia kwa progress. Angalia kwa uzuri ulio mbele yako, si ndio? Haleluya. Unajua ukifanya kitu hakikai sawa, wacha kuangalia kushindwa, wacha kuangalia ati akijakaa accurate, akijakaa kizuri. Wewe endelea kufocus. Endelea kufocus katika uzuri, endelea kufocus katika ukomavu. Haleluya. Wakati mtoto anajifunza kutembea, anatembea, anaanguka, anaamka tena. Hata mkicheka ya ajali, ni chekeni tu. Hataki kufocus kwa kucheka kwenu, atajikaza kuamka tena, alafu ataweka step nyingine, anaanguka na pua, damu inatoka. Kidogo tena mama anakanyonyesha, kakinyonya kanachangamka. Kakichangamka tena kameanza 1 2 poof, kameanguka chini. Siku moja, siku nenda, anakuwa strong. Haleluya. Anakuwa strong na anatembea kwa ujasiri. Kwani wewe ulianzia hapa kutembea? Tayari tunaweza enda mbio, si ndio? Ulianza hivyo? Kuna wengine hapa hata penye kulingana na mila na familia za watu mlikuwa mnachomelewa miguu ndio hata mwanze kutembea. Mama anachukua ABCD yake asubuhi mapema, anaipasha kwa moto, anakuchoma miguu, akinyosha, akifuta hivi. Na matawi nyingine zilikuwanga huko nyumbani. Kwa shamba hivi zina separate shamba la huyu na huyu. Zinachukuliwa, zinanyoshwa miguu yako. Asubuhi asubuhi unashikwa mikono, tembea, tembea. Alafu unaachiliwa, wakati unaachiliwa tu pupu umekaa chini. Mama anasema huyu atatembea lini? Haleluya. Ninaona watu ambao watakuwa na watakomaa. Haleluya. Licha kuwa inaonekana tunakuambia tembea, unakaa chini, hata step hatuioni, lakini naiona steps. Haleluya. Kuna siku zijazo utakuwa mtu bora zaidi. Wewe ambaye unaonekana huwezi ukatembea, wewe ndio utakuwa unahudumia watakatifu wengine. Wewe ndio utakuwa unaliongoza kanisa kwa kushangilia na kufurahia katika roho. Haleluya. Haleluya. Ni siku zetu. Asituaje hizi. Hizi siku lazima tufanye wonders. Lazima tufanye wonders. Haleluya. Hizi siku zetu lazima tutembee in supernatural power. Ishara na miujiza lazima ifanyike kupitia mikono zetu wenyewe. Haleluya. Hizi siku zetu wasituache hivi, lazima tutafanya mambo ndio tuondoke. Na si mambo kidogo, ni mambo makubwa mno zaidi. Haleluya. Vipofu wataona. Vipofu wataona. Vipofu wataona. Wewe uliyekuwa huwezi tembea, utakuwa unahudumu kwenye mkutano mmoja, vipofu watalipuka wakiona kwa jina la Yesu. Utasema mambo haya nayakumbuka, nayakumbuka, nayakumbuka. Kuna mikutano utaenda kushiriki, wakati unapewa nafasi ya kuhudumu, ukisimama tu hivi, ukikoa tu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kusema, nasikia tumbo lilikuwa linaniuma, limenyamaza. Kuna uwezekano kuna mambo mazuri hapa. Anatega sikio la kukusikiliza. Haleluya. Utaingia kwenye huduma ukisimama tu hivi, yaani unaanza kuona kuna mtu ameteseka miaka 10, kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu. Wakati tu unasimama hivi, papu, Unamuona sura yake penye amekaa. Unamwambia dada, simama. Dada, ni kweli umeteseka, kweli umekaa kilio, umeuza kila kitu kwa sababu ya kutafuta tiba. This is your day. This is your day. Kwa jina la Yesu Kristo anayeishi ndani yako, umepona kwa jina la Yesu. Na saa hiyo hiyo anaruka na kupiga kelekele na shangwe na vikele, yani akirukaruka akisema ghafla hiyo shida imeniondoka complete na sisikii tena. Angojei mkutano uishe, hapo hapo tu anaanzia hapo hapo, nimepona. Watu wanaangalia wanasema, huyu mtu ambaye pastor umeleta mbele yetu ni mtu wa utofauti huyu. Yesu amekuja kwenye maisha yetu leo. Haleluya. Kwa sababu hiyo watu wana pay attention kwa kila ambacho unaenda kusema na wao. Ukitoka pale wanakuambia urudi tena, si ndio? Si ndio? Unajua unafaa uende uhubiri tena urudi. Unajua hapo nyuma tulikuwa tunasema na imekuja kuhubiri mbele yenu, maneno nitakayowahubiria yatafanya mtaniita tena, hata mtanitamani na sijali. Hivyo ndio tulikuwa tunasema. Unafaa ukihubiria watu injili, maana injili imebeba furaha, si ndio? Injili imebeba tumaini. Unafaa uhubiri injili mpaka wakwambia rudi tena. Haleluya. Yes. Si ati unanyamba mahali mpaka watu wanasema tutaki ufundo hapa. Kuna mhubiri mahali mnamjua, mahali alienda mahali sehemu fulani Kakamega, akahubiri, akasimamishwa, akaambiwa hivyo sivyo vile kunaendanga. Unafikia angerudishwa humo tena? Tunahubiri habari za Yesu mpaka watu wanasema rudi tena, hata usiende. Paul alikuwa anaenda mahali anakaa siku moja. Angekuwa alikuwa anahubiri ufundo, uchafu, angerudi. Watu tu waliomkataa Paul ni waliokuwa wanafanya mioyo yao kuwa migumu, lakini mtu yeyote aliyekuwa anamsikiliza Paul hangetaka kumwachilia Paulo aende. Paulo alikuwa anaenda anakaa, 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 ndiye atoke hapo. Amewacha kanisa lililokuwa lina viongozi, sasa kuna viongozi ndani ambao wanaweza wakaliongoza kanisa. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Haleluya. Hii neema ni neema yetu. Sema ni neema yetu hii. Sasa sikia mambo haya. Maneno ya watu hukaribisha utendaji wa mapepo. Maneno ya watu hukaribisha utendaji wa mapepo. Kumbuka muktadha wa kile tunajifunza. Watu wa mafadhaiko, mashaka. Maneno yao inakaribisha utendaji wa mapepo. Kunyonga watu. Wanakaribisha utendaji wa mapepo kunyonga watu. Ndio unaona kwenye sehemu nyingi za ibada, kwa sababu ya mashaka na mafadhaiko, pastor anahubiri, anachokihubiri cha sababu kimekaribisha nini? Unajua wakati mtu kama mimi nahubiri mafadhaiko, mashaka, na watu wanaitikia, una expect nini? Tumesema haya maneno mafadhaiko yanakaribisha nini? Utendaji wa mapepo. So kama nahubiri na watu wanapokea kwa nguvu, tutegemee kuona nini? Mlipuko wa nini? Watu kufanya nini? Kushikwa koo, kunyongwa. Unajua ninapozungumza hii mambo ni mambo umekuwa ukiyaona, si ndio? Wakati mwingine umeyaona ni kwa sababu ya chakula ambacho mnalishwa pale. Alafu unasema, yaani nilipokuwa ninahubiri injili kashika mapepo.
Zililipuka. Zilikuwa zimejificha.
Mapepo kulipuka inategemea ulikuwa unahubiri nini. So mimi ukiniambia wewe nakuuliza tu ulikuwa unahubiri nini, unaweza kunipa summary ya kile ulikuwa unahubiri, si ndio? So ukinipa summary nitajua kama mapepo ilikuwa inafurahia ikinyonga watu au mapepo ilitoka kwa sababu injili imehubiriwa. Haleluya. Haleluya. Mapepo kutoka si lazima ipige kelele. Injili ikihubiriwa, injili safi, yanatoka kimya kimya. Haleluya.
Kimya kimya, limenyamaza na linaondoka. Unajua wakati unaongea kwa lugha una express uzima wa Mungu ulio ndani yako, si ndio? Wakati mwingine unaingia tunaanza kuomba kwa lugha, unanena kwa lugha, mapepo inatoa kimya kimya kwa sababu inaona uzima wa Mungu ndani yako. Haleluya. Yes. So inategemea unasema nini ndio mlinyongwa. Ibada na kuambia mapepo ililipuka. Kanisa, nusu ya kanisa. Nusu ya kanisa mko flat. Mnachoma tu mkitoa kunguni. Toka, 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 toka. Alafu unakuja kusema ibada ilikuwa very fiery. Huyo pastor ni moto.
Pepo inasema si
Wewe unajua mapepo yakianza kupiga kelele utafundisha?
huwezi.
Kutakuwa na utulivu. Interruption. Interrupt mkutano. Watu wanakuwa na focus kwa mapepo. Tuko pamoja? Ndio leo kwa ibada nyingi maneno yao yamekaribisha mapepo na nguvu za giza. Ndio sababu kila wakiwa na ibada lazima wakemee mapepo, lazima watu waanguke kwa ajili ya mapepo. Narudia. Ndio sababu ndio leo kwa ibada nyingi maneno yao yamekaribisha mapepo na nguvu za giza, na nguvu za giza. Maneno yao yamekaribisha mapepo na nguvu za giza. Ndio sababu kila wakiwa na ibada lazima watakemea mapepo, lazima watu waanguke kwa ajili ya mapepo. Uelewe nimesema kuanguka si kubaya, lakini muktadha wangu nasema watu wanaanguka kwa ajili ya mapepo. Sikia hivi, ajali inaweza ikapangwa na shetani, lakini haina maana lazima mkufe. Ajali inaweza ikapangwa na shetani, ajali inaweza ikapangwa na mapepo, lakini haina maana kwamba lazima mufe. Haleluya. Haijalishi ni nani alipanga safari, nini ajali hiyo, si lazima tufe. Uhakika wa kuokolewa unatoka kwa Mungu. Shetani amepanga ajali, lakini wewe uhakika wa kuokolewa kwenu unatoka kwa Mungu. Mtazame Bwana. Haleluya. Wewe unafikiria shetani anapanganga kitu kizuri? Umeshawahi jua? Acha nikuibie siri nyingine ya ajabu. Biblia inasema shetani alikuwa muongo tangu anapoongea, anaongea nini? Kwa sababu yeye ni baba wa huo. Sasa sikia, tunatoa pepo ndani ya mtu, alafu tunasema wewe roho mchafu, tumekukamata mateka, sema siri zako. Inaanza kusema tuko pamoja, nilimshika kwa sababu ya hii, nilimshika kwa sababu ya hii, iko hivi na hivi, hata huyo pastor fulani ako hivi na hivi. Unaona tunamwogopa sana. Ama anasema wewe sasa, wewe mwenye unamtoa pesa, anasema basi wewe tunakuogopa sana, unaharibu ufalme wetu. Kumbuka Yesu alisemaje? Shetani ni muongo tangu.
Tena baba.
So mambo anayokuelezea si mambo unahitaji kuyachukulia kweli. Haleluya. Ni uongo mtupu. Unajua yule, alafu anaanza kuipa kusema kama ni prophecy. Unajua fulani ako hivi na hivi na hivi. Unajua fulani akutakii mazuri. Kuna pastor wengi wamekuzunguka hawakutakii wewe una, alafu by tumepitia watu wa Mungu nyinyi. Tulikuwa tukisikia hii hapo, unachukua kitabu, unaambia chukua kitabu. Aidha ichukuliwe kwa kamera.
Kumbe shetani anatangaza.
Unakaa, yani unakaa hapo mna watch shetani anawapa taarifa.
Shetani.
Ndio sababu mnaweza kumbuka kwa Times TV kuna dada mmoja ambaye aliokolewa baada ya kuombewa, alafu akaanza kutoa ushuhuda wa inaitwa marine spirit, sijui nini, kutakuwa na nini, huwa tunapanga hivi na nini na nini. Dada mdogo hivi, alikuwa dada mdogo mwanarika. Na si alichukuliwa, si alisema mambo mengi.
Sana.
Mambo haya tuliyochukua kama prophecy, si ndio? Maana pastor akasema haya mambo ambayo mnasikia. Kwanza nakumbuka alikaa naye kwa pulpit akimu. Alafu kidogo kidogo msichana huyu anaanza kuchomeka chomeka, anaanguka anguka tena, anaamushwa tena aanze vizuri. Anakuwa makoma lakini anaendelea kueleza. So nyinyi mnachukua maneno ya mtu muongo. Hebu unajua haina maana hata kama alisema ikatokea. Sisi tunajua mambo yake ni muongo na hana kweli. Biblia inasema hana kweli ndani yake. Nani alisema? Si ni Yesu? So mimi sitaki kujua kama anasema ya kutokea ni kweli au haitatokea. Kile ninajua shetani, sina muda na wewe, just kimya kimya hivyo hivyo na uondoke.
Haleluya.
Sitaki story. Sitaki nini? Hadithi ndefu. Mimi hata unipe story, hakuna siku tutakaa ushirika moja na wewe. Kisa na nuru haviko hapa pamoja. Wewe tu hata badala kuingia kwenye story, just kimya na uondoke uende.
Ondoka.
Enda tafutie mbele wale atawachanganya. Haleluya.
Wanamchoma anarudi, wanamchoma anarudi.
Haleluya.
Wanamchoma anarudi, wanamuua anafufuka. Ah, ni shetani.
Tunakuchoma. Tunakuchoma.
Tunakuzika, anakuja anateketea tena, anakuja kesho.
Ati anateketea. Fire, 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 fire.
Fire in the name of Jesus. Yesu anaona maneno.
Juzi nimeona
Tunakukata, tunakunyonga.
Juzi nimeona mtu pasta mwingine kwa TV. Siwezi kumbuka ilikuwa station gani. Sasa ile kitu ilinifurahisha, anaambia watu wanyamaze, anataka kukata shetani. So anakata shetani alafu anasema fire. Nikajiuliza fire itakataje shetani?
Wanachanganyikiwa.
Alafu anasema ati mbona hii pepo naona ikiwa Kisumu na inakaa ya Kikamba hivi. Yaani hata yeye hayuko sure ya kile ambacho anasema. Ati mbona hii pepo nikiangalia inakaa ya Kisumu lakini ni ya Kikamba. Inafanya nini? Ati alafu anauliza ati mnafanya nini Kisumu? Na nyinyi ni Wakamba.
Oi, shetani mpaka uongo.
Ukisikia mtu anasema mimi ni shosho yake nilimfunga,
Ai. Eh,
jua tu hakuna mambo ya ushosho, ni shetani anajimanifest kwa sura tu ya mtu, si ndio?
eh,
Amejigeuza kuwa mtu, lakini shosho yake si alishakufa. Baada ya kufa si ni hukumu. Sasa shosho ametokea wapi?
eh.
Ati mimi, hebu sikia, mimi ni shosho yake, nilimfunga asisae, sijui asifanye nini, sijui. Alafu mnaamini. Alafu tulikuwa wajinga kiasi kwamba unaanza kumwambia haya, mfungue vile ulivyomfunga. Mfungue. Shetani atafungua mtu.
Ati sa command na kuamurisha.
Mfungue. Anaanza kufungua, haya, fungua. Nani mwingine ulimfunga? Fulani. Haya, anza kumfungua.
Ati umemaliza? Eh, nimemaliza. Awa.
Lakini wakati mwingine Mungu atusaidie. Lakini naye inahitaji Mungu kutusaidia sana. Unajua maji wewe hujakuta mambo mengi wewe. Sisi ndio tunaojua kule tumetoka na kule tunaenda sasa. Ujue, hebu nikuulize. Yesu mwenyewe hakuwahi fanya hivi. So mtu ambaye maanake kama Yesu hakufanya hivyo, mitume hawakufanya hivyo. Haya mambo si tulijifunza kwa watu ambao walikuja kama wana ukweli lakini haukuwa ukweli. Walikuja na kitu ambacho kinaonekana ni kweli, kikakumbatiwa na ulimwengu, kikasambaa na kikakaa muda mwingi, si ndio? Sasa tunakifanya tukisema kwamba tuko katika ile kweli. Maana pepo tunafaa tufundishwe kwa namna kwamba uone pepo haina nguvu yoyote hata kustahimili kusimama mbele yako. Uone uwezo wa nguvu kuwa ni mkuu zaidi ya pepo. Haleluya. Mpaka uone kwamba kwenye mikutano yetu pepo Hawezi akastahimili makali ya Injili. So akilipuka mmoja katikati yetu, hatuhitaji kusema fire, tunahitaji kumwamuru kwa jina la Yesu aishie milele, out.
Yes.
Na aende kimya kimya.
Na sikutupigia kelele. Ai, shetani.
Haleluya. Sasa nikuulize, haka kamtoto kadogo ati kanapigana na wewe serious, mnasumbuana kutoka asubuhi mpaka jioni mkiangushana miereka na mtoto mdogo kama huyu. Mtu mwenye mnaangushana hii miereka mnatoshana nguvu. Sisi hatutoshani nguvu na shetani. Haleluya. Shetani hana nguvu zozote mbele zetu. Ni mdogo zaidi ya hiki kitole chetu kidogo hiki. Na zaidi ya yote, ushindi wa Yesu dhidi ya mauti umemweka shetani chini ya miguu yetu. Haleluya. Yuko miguuni mwetu, tunamnyonga kweli. Yaani tunamnyonga kweli kweli. Ndio sababu tunapohubiri Injili anaondoka kimya kimya. Haleluya. Anaondoka kimya kimya. Kwa sababu moto wa Injili unaharibu kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Hivyo katikati ya storm ongea positive words. Katikati ya storms, katikati ya mawimbi ongea positive. Katikati ya mawimbi ongea positive. Niwape mfano. Yesu alipokuwa kwenye mashua, mawimbi yakatokea, wanafunzi walisemaje? Wanafunzi walisemaje? Wakasemaje? Glory to God. Hallelujah. Nataka unukuu maneno yao. Walisemaje walipokuwa kwenye mashua?
Yesu ajali wanapoangamia kitu kama hiyo.
So haya yalikuwa maneno ya imani au ya mafadhaiko? So hata kama Yesu alikemea upepo ukasimama, ni kwa sababu ya kutokuamini kwa kupaza sauti. Kwani Mungu tuoni vila? Mimi huwa sisikii vizuri wakati mtu anapitia shida alafu anasema kwani Mungu yuko wapi? Hawezi ona vile ninapitia. Wewe umejaa shida tupu wewe. Haleluya. Katikati ya storm, katikati ya mawimbi, ongea positive words.